Rais William Ruto amemteua Francis Ogolla kuwa mkuu wa vikosi vya ulinzi vya Kenya kuchukua mahali pa Robert Kibochi ambaye amestaafu baada ya kuhudumu jeshini kwa miaka 44.
Ogolla ambaye amekuwa naibu mkuu wa majeshi akiwa Luteni Jenerali amepandishwa cheo na kuwa jenerali. Na Luteni Jenerali Jonah Mwangi pia yeye ambaye amekuwa mkuu wa chuo cha ulinzi cha Kenya sasa ni naibu mkuu wa mkuu wa majeshi ya Kenya.
Kwenye mabadiliko yaliyofanywa na Rais William Ruto siku ya Ijumaa, alitangaza uteuzi wa Francis Ogolla kuwa mkuu wa majeshi. Kulingana na sheria mashuhuri ya Tonje, nafasi hiyo inafaa kushikiliwa kwa zamu miongoni mwa vikosi vyote vitatu, vikiwa ni pamoja na kikosi cha nchi kavu, wanamaji pamoja na wanahewa. Ogolla amekuwa akihudumu kama naibu mkuu wa majeshi katika cheo cha Luteni Jenerali. Luteni Jenerali Jonah Mwangi atachukua nafasi ya Jenerali Ogolla kuwa naibu mkuu wa majeshi baada ya kuacha nafasi ya chansela wa chuo kikuu cha mafunzo ya kijeshi. Meja Jenerali David Kimaiyo Tarus ameteuliwa kuhudumu kama naibu kamanda wa kikosi cha nchi kavu, huku Meja Jenerali Karisa Shume akihudumu kuwa jenerali mpya wa kitengo cha usalama wa mipaka. Meja Jenerali Jeff Nyaga ambaye aliacha nafasi ya kamanda kwenye kikosi cha jeshi la Afrika Mashariki kutokana na sababu za kibinafsi, sasa ameteuliwa kuwa afisa mkuu wa kikosi cha Western Command, huku Meja Jenerali Alfaxad Kyugu akichukua nafasi ya Nyaga na kuwa kamanda wa kikosi hicho cha Afrika Mashariki. Meja Jenerali Eric Kinuthia Mbugua ameteuliwa kuwa kiongozi mwandamizi katika taasisi ya mafunzo ya kijeshi NDC, huku Meja Jenerali Said Mohamed Farah akichukua nafasi ya Luteni Jenerali Jonah Mwangi na kuwa chansela wa chuo kikuu cha mafunzo ya kijeshi, huku Brigedia Yahya Abdi akiteuliwa kuwa kamanda mpya wa kikosi cha wanamaji. Rais pia amempandisha cheo Brigedia David Kipkemboi Keter kuwa meja jenerali mbali na msaidizi wa mkuu wa majeshi. Brigedia James Mutuku pia amepandishwa cheo na kuwa meja jenerali katika taasisi ya mafunzo ya kijeshi NDC. Brigedia John Mason Komo amepata cheo cha meja jenerali na atakuwa kamanda katika chuo hicho. John Jacob Kuria, Darubini.